Vipi? Karibu tena, naitwa RodLine na hii ni Rogers. Leo nitakuonyesha ni jinsi gani ya kuset kwamba kama una e-commerce yako website, e-commerce website ambayo inakuwa powered by WordPress, kwamba ni jinsi gani unaweza kuwa unaposti bidhaa kupitia simu lakini zinajiupdate direct kwenye website yako, okay? Kuna watu wanakuwa busy, labda hauwezi kuupload au kuupdate products manually, kama kwa mfano kuja kwenye dashboard hapa, then ukaja sehemu ya kuupdate products, kwa mfano kwenye products hapa. Hii ndio njia ya kawaida ya kuupdate products kwenye laptop. So unakuja products hapa, unabonyeza add new product. Ukija hapa add new product, unakuta unakuja hapa unabonyeza add new product hapa, then unaweka product. Hii ndio njia ya kawaida. Lakini ipo njia ambayo unaweza uka upload product direct kutokea kwenye simu yako, okay? Of course leo nitakuwa na emulator ya simu yangu hii hapa, okay? Yeah, hii ndio simu yangu ambayo leo tutaitumia, okay? Okay. So okay, yeah. So hii ndio emulator ambayo ndio simu yangu hii, okay? Kwa tutaona ni jinsi gani tunaweza tukaposti bidhaa zetu kutokea kwenye simu na zikaja zikaonekana kwenye website yetu hapa. Okay? Yes, hapa hivi. Kwa hizi product tuzipost kupitia simu. Nitakuonyesha manual configuration ambazo tunabidi tuzifanye kwenye kompyuta lakini pia kwenye simu. Okay? Kwa upande wa kwenye simu, upande wa kwenye simu hapa ina maana sisi tutatumia application ambayo inakuwa valid then inatumika na WordPress ambayo ni WooCommerce. Kwa ina maana kwenye simu yako utaingia sehemu ya App Store, then uta search hapa WooCommerce, okay? Search WooCommerce. Yes, hii app WooCommerce tutainstall WooCommerce app. Itakuja utaiona hiyo hapo, ina MB 37, then utabonyeza install, then itaanza kufanya installation, okay? Kwenye simu tunahitaji hii hapa. Then baada ya kuinstall hii kwenye simu, tunahamia sasa kwenye upande wa laptop. Tuiache ikiwa na install, tuhamie hapo upande wa kwenye website yetu backend. Tunafanya nini ili kulink hii website pamoja na hii application ambayo tunai download kwenye simu, okay? So nitarudi sehemu ya dashboard hapa na nitakuja hapa, nitakuja sehemu ya plugin. Tutatumia plugin ambayo itatusaidia kufanya link kati ya simu pamoja application ya simu ya WooCommerce pamoja na website yetu. Na hiyo hapo ambayo tutatumia inaitwa Jetpack, okay? Jetpack last updated 2 weeks ago, ina 5 million active installation. Kwa hiyo iko very good. Na sisi tutatumia hii app. So utainstall hii app kwenye PC yako, then ukisha install tutaiactivate, okay? Tukisha activate ndo tutailink pamoja na simu ili baadaye tuweze kulinki website yetu iweze kupokea taarifa kutokea kwenye simu au kwenye app ya WooCommerce direct. Kwa hiyo nita activate hii hapa, nita activate hii Jetpack, na nikisha update hii Jetpack, okay, ngoja tuangalie kama imemaliza kudownload. Yes, inakaribia kumaliza kwenye simu. Okay? Yes, hii ni simu. Yeah, inakaribia kumaliza. Yeah. So ikiwa inakaribia kumaliza, hem tuiache imalizie kuinstall, turudi hapa kwenye simu, kwenye PC. Sasa ukisha install Jetpack inakuonyesha option ya Jetpack security, inakupa setup Jetpack. Una click setup Jetpack, okay? Yes. Ukiclick setup Jetpack ina load kidogo, then itatuletea another tab. Yeah, so it may take some seconds based on your internet strength. Kwa hiyo yeah, let's give it some time. Lakini pia kwenye simu huku yeah, nadhani imeshakubali. So niki open WooCommerce, kusema let's say niki open hii ya hii WooCommerce, ina maana kwenye simu WooCommerce inakuwa inaonekana hivi. Okay, inaonekana hivi. Kwa hiyo kitu ambacho tutakuja tukifanya, unabonyeza next, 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 then hapa ndo tunakuja kulink na website yetu. Sasa hapa kama ni kwenye WooCommerce, kama ni kwenye Jetpack, tukirudi kwenye Jetpack hapa unatengeneza account ya Jetpack ambayo inakuwa linked na wordpress.com, okay? Sasa hapo utaweka email. Kwa mfano mimi hapa nitaweka email ya info@rodline.co.tz, okay, info@rodline.co.tz, okay? Then nitakliki continue. Lakini unaweza kaendelea kwa Google, continue with Google au continue with Apple, sio mbaya. For now mimi ninayo email yangu, nitatumia hii, nita continue na email, okay? Yes. Sasa hapa wameniambia kwamba we have just emailed a link to hii hapa. Kwa hiyo watakutumia hii link, okay?
Sasa nikija nitafungua sehemu ya email nione hiyo email ambayo nimetumiwa. Okay, so let's wait for it. Nadhani itakuja hapa. Ya, ikija hapa ndo tukishaipokea tuta click link ambayo tumepata ili iweze ku sign up. Okay? So kama haipo unaweza kucheck junk folder, lakini nadhani it is coming. It takes a moment to arrive, lakini obviously nadhani ita arrive. Okay? So let's give it some moment. Kwa hiyo itakuwa design hiyo kwamba inabidi tu link na email hapa. I know I see it's not coming, but it's gonna come soon. Kwa hiyo ngoja tuipe time. Yes, hii hapa imekuja, hii hapa ya Jetpack. Kwa hiyo nitabonyeza hapa finish your setup, itanirudisha kwenye browser hapa. Okay, then email confirmed. Email ukisha confirm email sasa kwenye kompyuta yako, ina maana website yako umeona ina link na hii email ambayo hii email tunakuja kuitumia kwenye app ya simu huku. Okay? I can take it off my screen hivi. Kwa hiyo nitakuja kuilink na hapa hivi. Kwa hiyo nikishamaliza hapa nita click approve. Na kisha hapa ipo website yako, hii hapa ndio website iliyopo. Kwa hiyo approve uta authorize connection, okay? So ita load kidogo, itafanya authorization, then baada ya hapo itatupa kwamba yes done. Ikishakuwa complete, tutahamia sasa kwenye upande wa kuset kwenye simu, okay? Yes, finish up preparing for authorization. Yes, imeshakuwa connected. Kwa hiyo inabidi ukija hapo ukacheki a connection status inakuwa ni connected hapa, unaona inakuwa connected tayari. Kwa ambacho tunakifanya ukishakamilisha kwenye simu kuset email yako, tunachokuja kukifanya ni tunarudi kwenye simu sasa. Hapa kwenye simu tutabonyeza hapo kwamba login to another store. Ina maana website yetu tunayo sasa hivi. Kwa hiyo nitabonyeza login, okay? Login site address utaweka HTTPS, yani utaweka URL ya website yako. So hii URL yake ni HTTPS, okay? HTTPS utaweka double colon, double colon, slash slash, then nitaweka RodLine, nitaweka rodline.co.tz, okay? rodline.co.tz. Nitabonyeza continue, ita check connection, checking connection, okay. Yes, sasa tunaweka email. Email ambayo tunaiweka hapa ni ile email ambayo tumeiset that time, kama unakumbuka tumeset ile email kwamba mtu tuliotumia hapa kuconnect na Jetpack, by the way ni simplify hivyo, ambayo ilikuwa ni info at, okay, ambayo ilikuwa ni info, okay, info at rodline @rodline.co.tz, okay, ndio hii ambayo nimetumia. So nitabonyeza continue, okay, then itaanza kufanya authorization. Ikifanya authorization pia inatuma email ya confirmation. Umeona nimetumia email pia. Kwa hiyo nitakuja tena niangalie pia kwenye email box hapa. Hakikisha kama unafanya hivi, email box hii ipo kwenye simu yako. Kwa mfano mimi sasa hivi hii email box haipo kwenye simu. Kwa hiyo inabidi nitumie njia yoyote ili hii email niweze kuifungulia kwenye simu, kwa sababu hii process ambayo tunaifanyia kwenye simu hapa hii inabidi hiyo email ya confirmation ikija niifungulie kwenye simu ili iweze kuauthorize pia kwenye simu. Mara kwanza tulikuwa tuna authorize kwenye laptop, kwenye PC niseme, kwenye computer, lakini sasa hivi inabidi tu authorize kwenye PC, kwenye simu, okay? So tu authorize kwenye simu inabidi tupokee hiyo email then tuifungue kwenye simu, okay? So kama unatumia Gmail inabidi ikiwa kwenye simu yako basi utabonyeza sehemu ya Gmail. For now umeona hii button ya login ndio inabidi tuifungulie kwenye simu. Sasa hii email nitaiforward kwenye email ambayo ipo kwenye simu for now, okay? So nitaiforward kwenye email ambayo ipo kwenye simu kwa sababu hii sasa hivi ipo kwenye laptop hapa. So nitaforward kwa email ambayo ipo kwenye simu ambayo email hiyo ni, I will show you how it is. Email ni hii hapa. Nitaforward email. Okay? Like this. Yes, now it's good. Kwa nita forward email to email. Hii email ipo kwenye simu sasa. Okay? Then nita send email. Okay? Yeah. Nikisha send email, sasa narudi kwenye simu ili niweze kufungua hiyo email. Okay?
So let's come back here to my mobile phone. Nika process kidogo lakini ikako very good. Okay, actually I should show you what is happening. So nitakuja hapa, nitaingia sehemu ya Gmail. Okay, nitaingia sehemu ya Gmail, then nitakuja kucheck hiyo email ambayo tumeituma, ambapo hiyo email nimeituma kwenye email. Okay, take me to Gmail, then tutakuja tucheki tupate hiyo email ambayo nimeiforward. For example, hii ni mara ya kwanza kuconfigure hii email, lakini ukiangalia hii email ya kwanza inaandika from info@rodline.co.tz, ndio ina ile link ya kuactivate ambayo unaona kuna login. So nitabonyeza hii login ili iweze kuturudisha kwenye WooCommerce, then baada ya hapo tuweze kufanikiwa sasa kuendelea na kuconnect website yetu. So itaload, itarudi pia kwenye app, itakwambia connecting to your site. Umeona? Yeah, ita verify site, then baada ya hapo itatuambia site connected. Okay? Yeah, so umeona ina verify site. Kama utafuata maelekezo haya hautakosea sehemu yoyote. Kwa mpaka sasa hivi website iko verified. Unaweza ukallow notification kama mtu akiweka order uweze kupata. Na sasa hivi kwa mfano unaona today vitu ambavyo nimeuza, lakini pia umeona kuna hiyo matangazo, lakini ikija labda this month statistics ambazo nimeuza, utaona kwa mfano nishauza 197,000 12 orders. Kwa kila kitu utakuwa unaona hapa. Sasa jinsi ya kuposti kwa kupitia simu ni kwamba ukiangalia chini hapa kuna navigation menu tatu. Kuna hii hapa my store, kuna hii hapa ya orders ambayo itakuonyesha orders zote. Okay? Sasa kitu ambacho utagundua ni kwamba ukitaka kuhakikisha kwamba connection imekuwa successful, inabidi ukija kwenye website yako uhakikishe kama kuna orders ambazo zipo huku, ambazo zipo unaziona huku, hizo hizo order pia ziwepo kwenye website yako. Kwa hiyo hizi taarifa ambazo tunaziona hapa kwenye hapo hapa ndio taarifa ambazo zipo kwenye website. Ukiona kitu kama hicho ujue connection imekuwa successful. Then ukibonyeza hii hapa ya tatu inaonyesha products. Unahakikisha kwamba products ambazo zipo kwenye website yako basi unaweza kuziona kwa kutumia product kwenye website ya WooCommerce, kutumia app ya WooCommerce. Ukiona unaziona design hii ujue kwamba nani yako iko successful, okay? Then baada ya hapo sasa kuna hii button ya add, umeona hii yenye kujumlisha, ukibonyeza hapo ndio sehemu ya ku add new product. So utaona hapo kuna simple products, kuna simple visual products au downloadable. Kwa mfano mimi website yangu ni ya simple visual products, lakini kama unaweka products za kawaida ina maana utaweka hiyo ya simple physical products ambazo sio ship, ambazo sio downloadable files. Sasa mimi nitaweka kwa mfano simple visual products, then itakuletea kitu kama hiki. Okay? So kitu ambacho utakifanya kuna add product image. Nadhani ngoja tu download picha moja yoyote ambayo tutaitumia kwa sababu I can say like sina product yoyote ambayo nataka tuitumie. So let's say tunataka kuweka labda Elementor. Okay? Labda tuseme Elementor, okay? Labda Elementor, tuseme Elementor Pro. Now I'm just taking an example kwa sababu hii ipo tayari kwenye website. So I need an image ili nikuonyeshe jinsi gani ya kupost sasa. So nitakuja nitacheck kwa mfano I need to publish Elementor Pro. Okay? So nita download image ya Elementor ili iweze kuwa kwenye directory ya simu yangu ili tukija kuiupload tuweze kuipata. So nita long click, nitabonyeza hapa, itaanza download hapo juu, imesha download. Okay? Let's take this also as a alternative. I'm going to download na hii. Okay? Yes, downloaded. So let's come back to, okay, zime overwrite. Okay? But no problem. Ngoja tuende, ngoja turudi kwenye WooCommerce sasa. Hapa kwenye WooCommerce. Then ukija sasa kwenye WooCommerce kuna option unaziona hapa. Option ya kwanza inakuwa ni add product image. Unabonyeza hapa choose from device, nadhani itakuwa poa. Lakini kama product image ipo kwenye WordPress tayari, unaweza kubonyeza kwenye WordPress Media Gallery ambayo itaload zile media za kwenye website yako ya WordPress. Kwa mfano hizi ndio media ambazo zipo right now, okay? So for example you want to check direct from here, you can do that. Lakini kama picha zipo kwenye simu yako, na maana utabonyeza choose from device na tutapata zile ambazo tumedownload. For example this image, then nitakliki hapa Elementor Pro, nitai add. Okay? So unaweza ukaadd picha zaidi ya moja, okay? Lakini ile picha ambayo itakuwa ni ya kwanza, do you see now, ukishaweka unarudi back. Kurudi back inakuwa imeshajisave hapo. Alafu unaandika title hapa. Kwa mfano hii title yake tuseme ni Elementor, tuseme ni Elementor, tuseme Elementor Add-ons, kwa mfano tuseme Elementor add-ons, okay? Okay, add price, unakuja kuweka sehemu ya price hapa. Ndio una set bei. Regular price labda tuseme tunauza 12,000. Sales price tunauza shilingi 9,900, okay? Yes. Hii ya juu ndio inakuwa ni actual, lakini hii ndio inakuwa imekatwa, hii ndio inakuwa ina display. Then una save, unarudi hapa, umeshaweka bei. Kama una kwa mfano hapo kwenye Visual Products Tower, ukibonyeza add more utapata more options kulingana kwenye PC. Kwa mfano category itakuwepo hapa, then uta select category. For example now mimi nazo hizi category. So for example hii ni plugin, so nita click on plugin. Okay? Yes, kwa hiyo nikija labda nikiweka plugin, short description inakuwa ni hapa hivi. Short description utaziadd hapa about a product. Labda sema hello, let's say hello, this is, let's say kwa mfano niandike hello, but hapo unaweka description, yani yale maelekezo ya bidhaa yako, okay? Then baada ya hapo hapa unaweza ka attach downloadable file kama mimi nikitaka ku update direct hapa, lakini for now I'm just showing you. Ukishamaliza kuweka kile kitu chako hapa, ukaweka short nani, ukapublish, ina maana inaona please wait your product, then hii product itakuwa kuwa visible. Mkumbuka tumeandika Elementor add-ons, tumeshai publish hapa, then tukija hapa kwa mfano right click hapo utaona hapa view product on store. Ukiklik view product on store, ina maana inabidi kwenye rodline.co.tz tuone hii bidhaa ambayo tumeiset. Tumeipa jina la Elementor add-ons, then tumeipa ya shilingi 9,900, then kwenye product specification tumeandika hello ambayo ni sawa na description. Umeona tumeandika hello. Okay? So back to WordPress, nadhani tukirudi kwenye WordPress pia inabidi tuone nani, ngoja ni search hapa chap chap, search RodLine. Okay? Inabidi pia hiyo product ya Elementor add-ons ambayo tumeiweka manually tuweze kuiona pia. So let's wait for it. Okay, na tuje hapa, umeona hii hapa, hii hapa, hii Elementor add-ons ndo tumeiadd kwa kutumia simu. Umeona hii hapa, ambapo kwenye product specification nadhani uligundua tuliweka hello. Lakini hii inakusaidia pia kama utahitaji kufanya changes ya product. For example, right now tuseme hii product image sio yenyewe, tunataka kuifanyia changes. Unaweza kufanya changes pia kupitia simu yako, sio mpaka ulogin huko kwenye WordPress. Kwa mfano nikitaka kubadilisha hii picha, naweza nikaja hapa, nikaja nikatafuta picha nyingine, okay? Let's say sasa hivi nibadilishe, let's find another image. Okay? Ngoja tubadilishe picha. Choose from WordPress gallery. Nitatafuta picha nyingine tofauti na hii hapa, ili tukirefresh hapa uone kwamba inafanya kazi. Oh, I can show you here. Okay? Yeah, ngoja nirudie tena. Kwa mfano sasa tukitaka kufanya changes ya hii picha, labda hii picha ambayo inaonekana hapa. So unaweza kaja hapa labda tuka upload another image hapa, choose from media gallery ambayo ni ya WordPress sasa, ambayo ni ya kwenye hii website. Let's find some of it. Let's say tunataka tubadilishe tuweke hii. So nitaweka add. Okay? Niki add nimeweka picha mbili right now. So nikichukua hii nikai drag nikaiweka hapa ikawa ya kwanza. Ina maana kwenye front end hapa hivi hapa, ina maana utaona hiyo ya kwanza, hiyo ya pili itakuwa subsidiary. So nikiclick hapa save, nika save then tuka update hapa. Tume update changes, umeona? Tume update changes. Tukija tuka refresh hapa, tugundua hii picha imechange. Yes, picha imechange. Labda umekosea pia bei, okay? Hii price hii, nataka kubadilisha price. Unaweza ukaja ukabadilisha price hapa. Let's say ilikuwa ni 12,000, tuseme tuweke 120,000, then hapa tuweke 99,000, umeona? Hapo tuweke 80,000 kabisa, 80,000. Ili mtu asije akasema mbona no any changes, umeona? Nikiklik hapa hivi, tukaja tuka update hapa, hii product itabadilika kutoka 12,000 hapa na kuja hapa 9,000 na kuja kwa shilingi 80,000 kwa 120,000. So nikirefresh hapa, unaona utagundua kwamba hizo changes kweli zimefanya kazi. So na refresh. Okay? Yes. So now umeona product yetu inauzwa shilingi 80,000. Okay? Yes, 80,000. Lakini pia sasa product, let's come back here. Okay? Hapa. Labda product, kuna products zimeisha, hutaki kuziuza tena, unaweza ukafuta pia. Kwa mfano tukija hapa tukatafuta hizo products, tutaikuta hiyo product ambayo tumei add right now, ambayo ni hapa Elementor Add-ons. Hii hapa. So ukitaka kuifuta pia utabonyeza hapa, utabonyeza trash product. Move to trash, inakuwa imefutika.
Kwa kutumia simu. Kwa back here tukirefresh itatuambia no product found. Umeona, no product found. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kuweza kupublish bidhaa kutoka kwenye website yako ya WordPress kuingia kwenye website yako ya WordPress kwa kutumia simu yako na app ya WooCommerce. Lakini another thing ni kwamba app ya WooCommerce pia inawezekana inakusaidia kukupa statistics. Ukilogin hapa, ukija hapa itakuonyesha kwamba visitor ni wangapi wa website yako, orders ziko ngapi for today. Umeona mpaka sasa hivi no order. Lakini within a week utaona kwa wiki umeuza shilingi ngapi. Umeona wiki pia inakuonyesha. Within a month utaona kwa mfano niliuza hivi. Okay? Ya kwa hiyo unaona kila kitu kwamba product hizi watu walinunua Flatsome watano, walinunua Bithim watano, Element watu wawili, Inbia watu wawili, Real Estate mtu mmoja. Kwa hiyo unaangalia kwamba ni jinsi gani unaweza ikakusaidia kurahisisha kazi yako. Na kitu kingine ni kwamba ukibonyeza pia hapa kuna extra menus ambapo pia unaweza kufanya promotion hapa hapa kwa kupitia huku huku kwenye WordPress, unaweza kufanya promotion ya products zako na zikaenda viral. Okay? So nadhani mpaka hapo wale ambao walikuwa wananiuliza, oh, ni jinsi gani naweza nikaposti bidhaa zangu kupitia kutoka kwenye simu kuelekea kwenye website yangu, nadhani pia nimekuonyesha. So next time nadhani tutakuja tutazungumzia jinsi gani ya kupost na blog post kwa kutumia app ya woocommerce.com, na yenyewe ipo kwamba mtu anaweza akapost direct kutoka kwenye website kutoka kwenye simu kupeleka kwenye website kwa kutumia app ya WooCommerce. It is possible. Na app ya WordPress, not WooCommerce, WordPress. Na app ya WordPress ipo. Okay, app ya WordPress ipo. So nitakuonyesha pia next time jinsi gani ya kufanya configuration ya hii app ya WordPress na uweze kuposti bidhaa zako direct kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye website yako. Thank you very much for watching. Kama kutoka kuna swali, changamoto yoyote, please don't hesitate to comment in the comment section below. Nadhani nitakujibu as soon as possible. Thank you for watching. Let's meet into another video.